Habari za saizi mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV, ni matumaini yangu kwamba utakuwa u mzima wa afya njema. Katika siku ya leo mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, nimekuletea kitu ambacho kitakuwa na manufaa makubwa katika familia zetu. Na kitu chenyewe ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, nimekuletea tiba ambayo itakusaidia kwa namna moja ama nyingine kuongeza nguvu za kiume, lakini vile vile inaweza itakusaidia kuongeza radha ya tendo, lakini vile vile hii itakutia nguvu na kuweza kulihimili tendo kwa katika namna iliyo bora kabisa. Sasa ndugu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa, endelea kuwa nami ili uweze kujua ni namna gani ya jinsi ya kuweza kuiandaa dawa yetu hiyo ambayo itaweza kutusaidia katika mambo hayo matatu niliyoainisha, ambayo la kwanza ni kutia nguvu na kuweza kufanya kuliendea tendo katika ubora wa hali ya juu, lakini vile vile ndugu mtazamaji wetu ni kutia nguvu, kuongeza nguvu za kiume, lakini vile vile jambo la tatu ni kuongeza radha katika tendo. Sasa hebu twende tukaangalie kwa uchache ni namna gani ya kuweza kuandaa dawa yetu hiyo. Ndugu mtazamaji, ili tuweze kutengeneza dawa yetu tunahitaji kuwa na vitu vikubwa vitano, na vitu hivi vitano kwa pamoja ndio vitatutengenezea dawa yetu ambayo itatusaidia katika tatizo, itatusaidia katika suala la kutia nguvu mtu kuweza kuliendea tendo katika hali ya usawa na katika hali ya ubora wa hali ya juu, lakini vile vile itatusaidia katika kutia radha ya tendo, yani tendo likawa lina radha zaidi. Lakini vile vile ndugu mtazamaji wetu, dawa hii itatusaidia katika kuongeza nguvu za kiume na kuongeza wingi wa manii. Ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, kabla sijaendelea kuweza kueleza ni namna gani ya kutengeneza dawa yetu kwa kutumia vitu hivi vikubwa vitano ambavyo natarajia kuvitaja hapo mbele, na nataka nikufahamishe kwamba dawa hii au tiba hii, hivi vitu vitano tutakavyovitengeneza vile vile vinasaidia kwa kiasi kikubwa kutibu tatizo la wanawake ambao wanakuwa wamepoteza hisia ya tendo. Kwa hiyo hata kama ni mwanamke vile vile anaruhusiwa kabisa kutumia hii kama ana tatizo la kupoteza hamu ya tendo, lakini vile vile mwanamke kama anahitaji kupata radha zaidi ya tendo, basi na yeye vile vile anaruhusiwa kutumia dawa hii ambayo tunaenda kuiangalia hapo mbele. Ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, vitu hivyo vitano, cha kwanza tunatakiwa tuwe na asali. Tunatakiwa kuwa na asali, na kitu cha pili tunatakiwa kuwa na hulba ama watu, na kitu cha tatu tunatakiwa tuwe na tangawizi. Kitu cha nne tunatakiwa kuwa na maziwa freshi, kama anaweza kuwa ni maziwa ya ngamia au maziwa ya ng'ombe ni vizuri. Na pia tunatakiwa tuwe na kitu cha mwisho ambacho ni kitunguu maji. Sasa kwa kuanza jinsi ya kuelekeza namna gani ya kuweza kuandaa dawa hiyo, mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV, utakachotakiwa kukifanya, kitu cha kwanza utachukua kitunguu maji, utakikatakata vizuri. Baada ya kukikatakata vizuri, utakitia katika blender, utatengeneza juisi, utaweka pembeni. Baada ya kupata juisi yako na kuweka pembeni, utachukua kitu kingine ambacho ni hulba au kwa lugha nyingine tunasema uwatu. Kwa hiyo kitu hichi kinaweza kikapatikana katika maduka ya dawa za asili. Uwatu, utaenda kuulizia uwatu, na vizuri pale uende ukanunue unga. Kama utakuwa hujanunua unga, umenunua punje punje za uwatu zile mbegu za uwatu, basi utazisaga vizuri na utapata unga. Kwa hiyo huo unga na wenyewe utaweka pembeni. Lakini vile vile utachukua tangawizi. Tangawizi vile vile utaikausha vizuri, alafu utaisaga. Ukishaisaga utapata unga. Kwa hiyo hapa tutakuwa na unga za aina mbili, ambao ni unga wa uwatu pamoja na unga wa tangawizi. Kisha baada ya hapo hivi vitu viwili unavichanganya katika uwiano sawa. Sasa baada ya kuchanganya katika uwiano sawa, utachukua asali, utatia ndani ya mchanganyiko huu wa tangawizi pamoja na hulba. Kwa hiyo tutapata mchanganyiko wa tangawizi, hulba, watu pamoja na asali. Utavuruga vizuri. Baada ya kuvuruga vizuri, utachukua maziwa freshi utachanganya katika mchanganyiko huo hapo. Lakini vile vile tutachukua juisi ya kitunguu maji tuliyotengeneza, tutachanganya pamoja, alafu kisha tunatia katika jiko tunachemsha.
Kwa hiyo tutachemsha mchanganyiko huo kwa muda wa dakika kadhaa mpaka pale utakapoona imechemka vizuri nyuzi za sentigredi 100. Kwa hiyo baada ya kuchemka utaipua na utapoza. Baada ya kupoza sasa hapo tutakuwa tumepata dawa yetu ya kuweza kutusaidia katika mambo yale ambayo tumeyaainisha hapo awali. Ndugu mtazamaji, twende tukaangalie matumizi ya kutumia dawa yetu hii ambayo tutakuwa tunatumia kikombe cha kahawa kutwa mara tatu. Sasa ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utatakiwa kutumia kikombe cha kahawa mara tatu kwa siku, kwa maana kwamba asubuhi, mchana, jioni utatumia kwa muda wa wiki moja, na baada ya hapo utakuwa umekaa vizuri moja kwa moja. Na kwa kuongezea tu mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, ni kukukumbusha kwamba dawa hii hata kwa wanawake vile vile inaondoa tatizo la wanawake ambao linakuwa linawakumba wengi la kutokupata hisia, la kutokuwa na hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo na wenyewe wanatakiwa watumie dozi hii hapa. Kuna wengine ambao wanakuwa hawahitaji kutumia dawa kwa muda mrefu, kwa maana kutumia dozi kamili. Kwa yule ambaye anahitaji labda amshamsha ya siku moja na kupata ladha ya tendo kwa muda mfupi au kwa siku moja, basi kabla anatakiwa atumie dawa hii dakika 30 kabla ya tendo. Yaani unatumia na utatumia kikombe kile nusu kikombe kikubwa cha chai. Utatumia nusu kikombe kikubwa cha chai nusu saa kabla ya kuliendea tendo, na baada ya hapo, baada ya dakika zile 30 ukiingia katika ile tendo utalifanya katika ubora wa aina yake, lakini vile vile utapata ladha isiyokuwa ya kawaida, na vile vile utakuwa umetengeneza mbegu za kutosha. Lakini ukitaka kuendelea kuwa katika hali hii siku zote, basi utatakiwa kutumia dozi kamili ambapo utatumia kwa muda wa wiki moja. Ukifanya hivyo, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utakuwa umeondokana na matatizo na tatizo hili ambalo kama litakuwa ni kwako ni la muda mrefu, basi utakuwa umelitibu. Kama lilikuwa ni la muda mfupi, basi utakuwa umeepukana na mashakili ya aina hii hapa. Kufikia hapo, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, sina la ziada ila nakutakia siku njema. Kwa kukumbusha tu, kama ulikuwa hujasubscribe, basi subscribe uweze kupata vitu vingi zaidi kutoka katika chaneli yetu pendwa.